Tumerudi bila kupoteza muda. Masai fungua dimba, mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema.
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, ni kweli wanaume wenye ndoa hujali vimada zaidi kuliko familia zao?
Wewe hapo unaonaje hilo swali?
Eh? Mi naona tuulize tu kule kwa sababu mimi sina uhakika.
Kwa kuwa hujaoa
Mimi bado niko kwanza.
uko huko kwanza.
Na bado nang'ara sharibu kama kabale.
Kama mnavyofahamu, ndoa ni kitu muhimu sana katika jamii zetu. Ndio maana leo tukaja na swali. Ni swali gani ambalo tumekuja nalo huku?
Je, ni kweli wanaume wenye ndoa hujali vimada zaidi kuliko wa familia zao?
Hilo ni swali zito kidogo, si ndio mzee?
Inashitua.
Ndiyo kabisa. Lakini kabla tujaanza kuichanganua hii yote, labda ningekuuliza wewe mzee, ulishai kusikia mambo ya tukio kama haya ambayo mwanamume anatekeleza familia yake na anaenda kumhudumia kimada huko nje? Ulishasikia katika jamii yetu?
Mimi ni mmojawapo ambayo kwa siku za nyuma nimewahi kuishi maisha hayo. Kipindi cha sasa hivi kulingana na umri naona unanisonga, nimeachana na utaratibu.
Hey, tuelezee kidogo, tuelezee ilikuwaje mpaka ukaishi maisha hayo.
Kwa sisi wanaume tuna tabia kuwa na tamaa, ndicho kilichokuwa kinanipelekeza, kinatupelekeza kuwaacha wake zetu kuwafuatilia vimada.
Mtazamo wangu ni kama alivyoeleza baba hapo, ni kweli wanasababishwa na tamaa, kwa sababu unakuta kimada yeye anapenda starehe kuliko kwa mke wake. Mke wake atakiwa na hela kidogo, anaweza akakubali kutumia matumizi yale kuliko kwa kimada. Kimada anahitaji starehe kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanashindwa, baadaye wanarudi katika familia zao.
Basi hiyo ilikuwa ni mitazamo miwili na maelezo kutoka kwa mzee hapo, katufungulia vizuri sana mada yetu. Sasa hivi kama kawaida yetu sisi hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate mwanga zaidi kutokana na mada yetu. Twendeni kwenye zamani.
Wanaume wengi hujali wanawake nje ya familia zao, lakini naweza kusema kwamba ndiyo wapo wanaofanya namna hiyo. Na ninaweza nikatoa sababu kwa nini pengine wengine wanafanya namna hiyo. Mwanaume akikosa unyenyekevu ndani ya nyumba yake, mara nyingi anautafuta ulipo, na akienda nje ya ndoa yake, yule mwanamke wa nje ya ndoa anatambua kabisa kwamba mwanaume anahitaji unyenyekevu, basi atafanya unyenyekevu hata mara mbili ya ile anayotakiwa kufanya. Sasa hicho huwa ni kitu, ni mvuto mmojawapo kumfanya mwanamume aende nje ya ndoa yake. Kadhalika kwa mwanamke, asipopata upendo ule ambao Mungu alitaka ufanyike, na yeye atakwenda nje ya ndoa yake. Zamani mfumo dume ulitawala zaidi. Mwanamke alikuwa hana kauli katika maisha ya ndoa. Mwanamume ndiyo alikuwa na kauli zote. Mwanamke yeye alikuwa anaridhia lolote lile linalotendwa kwa ajili yake. Sasa baada ya utandawazi, mwanamke ametambua haki zake, na ameanza kuwa naye angependa apate nafasi katika ndoa. Sasa hili limeleta tofauti, mfarakano, na kwamba kila mmoja sasa anatambua nafasi yake katika ndoa. Kabla watu hawajaingia katika ndoa, wajitahidi kutafuta maarifa ya kuishi ndani ya ndoa. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba kila mmoja atambue nafasi yake. Hata kama akiwa na madaraka, mwanamke atambue nafasi yake. Mwanaume akiwa katika hali gani, atambue nafasi yake kwamba yeye ni kichwa, ana wajibu kwa mkewe au familia yake, na ana wajibu wa kumpenda mkewe na wanawe.
Baada ya hiyo zamandani kuhusu wanaume kujali zaidi kimada cha nje kuliko mke wake, labda ningekuuliza dada hapo, umeolewa?
Mimi nimeachika kwa sababu hiyo kimada.
Aha, ewana, vizuri sana.
Ete kwa sababu hiyo hiyo.
Naomba uniambie ni kitu gani kilichomchochea mme wako kukuacha wewe kumpe kwenda nje kwa kimada?
Alianza kwenda nje, nikawa namwambia akawa hanisikii. Kila nikimwambia hanisikii, akawa anapiga simu mbele yangu hadi usiku anapiga simu anaongea naye yule mwanamke.
Mimi mwisho wa picha nikashindwa, nikadai talaka.
Lakini kitu gani ni chanzo kilichomsababisha mme akaamua kuchungulia nje?
Uruka haya alama yake na hizo pesa.
Hawa yala mwitu. Eti mzee.
Mimi nahama mada na watoa hao wote.
Ah, okay. Lakini kaa katika mada yetu.
Nakaa hiyo hiyo mada yangu mimi, sosi kubwa ni wake zetu.
Okay, sawa mzee. Aha.
Baba, unaenda kuhangaika asubuhi mpaka jioni, unarudi mama kanuna, tena una kifurushi, una mapochopocho, hupokelewi. Ushaelewa? Mama kanuna. Baba, unakutana na nje, nje inakulaki, inatabasamu, inakupa pole, inafanya hivi, basi mahaba, mahaba mama, mahaba,
Mahaba, mama, mahaba.
Ndio matatizo. Naona sasa
Kwa nini?
mahaba. Kwa hiyo wake zetu wanakosea kwenye mahaba. Nikuambie kitu kwa Dar es Salaam, sifichi mahaba.
Yaani mtu anapoingia kwenye ndoa, yale mapenzi yanakuwa mwanzo pale wanapooana, isipokuwa ikishafikia katikati, akishapata watoto anaona tena haina haja. Unakuta mama amevaa hovyo, amechukua mkanga mchafu amevaa, yuko zigi zake.
Na hii ndio sosi.
Mwanamume anakuja hajali kama baba amekuja nimpokee, hakuna. Kwa ni kujisahau kwa wanawake. Wanawake tunatakiwa tukumbuke kwamba sisi ni maua ndani ya nyumba.
Leo hii kama alivyosema mama hapo, kuna tabia ile ya kujisahau kwamba mtu unapokuwa unahitaji kitu fulani, umeona, labda mtu anahitaji, labda mwanamke anahitaji ndoa, anapokuona labda wewe ndo kama hivyo handsome na nini, unajua yani kwamba vile sasa anahitaji ndoa. Anapohitaji ndoa pale anakuwa anachangamka kidogo, unajua anachangamka, anaonyesha ile kukujali nini, umeona. Sasa inapofikia stage ameshapata alichokuwa anakitaka, umeona, yani ashapata alichokuwa anakitaka kwamba ni ndoa, anajua tayari ameshafanikiwa. Kwa hiyo ina maana anakuwa kuna ile hali ya kujisahau kwamba huyu ni wangu, akitoka kazini chumba ndo hichi, nguo anavaa vizuri mpaka aende kwenye shughuli, umeona.
Aende kwenye labda
Kwa hiyo una shughuli.
tumuulize mama dada ambaye alikutwa na hiyo matatizo.
tumuulize dada maanake
Wewe ulifika pahala ukaishi kwa mazoea ukasema basi
Hamna.
Hebu tueleze ilikuwaje, tueleze ilikuwaje.
tuambie
Hamna, mimi sijaishi mazingira haya hata siku moja.
Hebu tueleze vitu gani ulivyokuwa unafanya na vitu gani ambavyo ulikuwa ufanyi. Na kweli unasema kabisa kweli hapa nilikosea.
Mimi yule kanioa mwaka 97, kanioa binti mdogo, tukazaa mtoto wa kwanza, lakini mwendo wangu uko ni ule ule wa kumjali. Kwamba nikijua hizi mume wangu anarudi, nakuwa naoga, najiweka vizuri, nasafisha ndani, nakaa namsubiria tuje kula wote. Ikafikia kipindi akaniambia usinisubirie kuja kula, mimi nitakuwa narudi usiku mwingi. Mimi nikawa simsubirii, nikawa nakula mapema, akija namtengea. Ikafika kipindi mimi na mtoto wangu wa tatu akaniambia usinitengee kwa sababu unachoka, nitakuwa natenga mwenyewe. Nikawa simtengei chakula wala maji simwekei, akirudi huko anaweka mwenyewe maji, anaoga. Ikafika kipindi akawa arudi kabisa. Kufika ile kombe la dunia 2006 ananiambia mimi naenda kwenye mpira sirudi. Ndani TV ipo.
Naenda kwenye mpira?
Aenda kwenye mpira akawa anarudi asubuhi. Anarudi asubuhi kila siku. Mimi sikio nikampiga. Nilipompiga nimempiga, nimerudishia, nilimpiga sababu kajua kakosea nikampiga.
Ulimpiga ama mlipigana?
Tulikuwa tunakaa nyumba ya familia, mama yake akakasirika, kwa nini umempigia mwanangu? Nikamwambia kwani arudi asubuhi? Kwa nini niongopeke na kwenye mpira afu anarudi asubuhi kila siku? Kwa hiyo ile hali ikaendelea hadi tukaenda kupanga. Hali ikawa vile vile. Nikimuuliza, wewe unazaa sana watoto wanawake, mimi nataka nipate mtoto wa kiume. Kwa hiyo ikaendelea ile hali hiyo mpaka ikafika mimi nikashindwa, nikadai talaka mimi na ujauzito.
Sasa nyinyi wanaume mnasema tatizo ni mwanamke. Katika hili lililomkuta huyu dada, tatizo ni nani?
Anasema kwamba wewe huna uwezo wa kuzaa mtoto wa kiume, wewe utazaa watoto wanawake mpaka basi. Umezaa mara tatu watoto wanawake watupu. Basi mimi kaniacha na mimba kuja kuzaa mtoto wa kiume. Mtoto kafariki. Nikapata tena mimba nyingine, nikazaa kwa mtu mwingine mtoto wa kiume ninaye. Yeye ndo wale wale wa kike alozaa na mimi ndo wale wale anao.
Wewe inamdunda sasa hivi
Mimi wa kiume ninayo mmoja, yeye kabisa wale waliozaa kwangu mimi wa kike ndo wale wale.
Haya, mzee, kutokana na hadithi ya huyu dada, una mtazamo gani sasa hivi?
Mtazamo wangu ni ule ule kama nilivyokuambia, kati ya wanawake 10 wa Dar es Salaam, basi huyu ni mmoja alimtendea matendo mazuri mumeo. Sawa bana? 9 hawa wote ukirudi ni wachafu, mshanaelewa, hawajui kumpokea mume.
Ukitaka nawe mke wako apendeze awe kama yule wa nje, unaweza wewe akavaa vizuri, kwa sababu upendo wako wewe kwa mke wako ndio utakusababisha kwamba usione tena tamaa kwa yule mwanamke mwingine wa nje.
Kwa nini akina mama au wake zetu tunawaoa tunakuwa na furaha, baada ya kipindi Unamuona hafai, unaamua kuondoka. Kwa nini
Kwa nini? Unamuona wewe ndio unayemuona hafai.
hafai?
Sasa kwa nini wewe unamuona hafai? Sasa unaniuliza mimi tena, wewe ndio
Ndio naye nasema
Ndio namuuliza mwanamke, kwa nini nakuona hufai na natoka naenda nje?
mwanamume, kwa nini unamuona hafai? Kwa nini?
Kwa nini? Ndio namuuliza mama.
unaulizwa swali nani?
Namuuliza mama. Yes ya.
Kwa nini labda tumuulize.
Mimi natasema kwamba ni mazoea, mkishazoeana ndani ya ndoa. Kwa hiyo anapotoka baba labda anarudi kazini, ni kama vile mtu unaweza ukamuhendo, lakini kule nyuma kuna marafiki. Hawa baba zetu hawa wanatoka kwa marafiki huku wanapata sana vishawishi. Kwa hiyo anamkuta rafiki yake anakopo yuko wako kwenye kikao wamekaa, mwanawe na mwanamke mwingine, anaambia acha kwa mzembe wewe na wewe chukua. Anachukua na yeye anajisitiri. Uongo baba.
Uongo baba.
Ni sahihi.
Ni sahihi anasema.
Sasa ni kweli.
Hata wanawake nao
Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba yani hayo ni mazoea ambayo wanayoyafanya wao, lakini sisi tunaona kama kawaida na tunavumilia. Kwa nini sisi hatutaki kuwa na matara kama wao?
Maisha sasa hivi yamebana, na wakina mama wana kawaida ya kupenda kupendezeka.
Lakini sasa mzee, hatutaki kwenda kwa upande wa wanawake, leo tunabaki kwa wanaume.
Wanaume
Kwa nini wanaume wana tabia hizo? Tusiongee, tukiongelea wanawake tutakuwa tuna mijadala miwili wakati mmoja.
Mmoja.
na si wanaume tu ambao wanaotoka.
Najua, lakini huo ni mjadala wa kesho kutwa.
Ndio.
Kwa leo tunataka tukae hapa hapa kwa wanaume.
Basi kama kwa wanaume, mi mada kwanza niishi hapa pa kwamba ni tamaa ambayo inayotuponza au iliyoniponza mimi mwanaume.
we dada hapo, kwa upande yako mzee anitoka nje kwa kimada kule na kule, ndio anibobea kabisa, hata hataki kusikia kabisa.
Yeah.
Baadaye akaja akakuomba msamaha, nisamehe, narudi kabisa, kama vile mheshimiwa hapa alivyorudi nyumbani. Wewe unasamehe, unafanyaje?
Mimi nitasamehe kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbiwa kusamehe, na kwa kuwa amekiri mwenyewe, basi mimi nitamsamehe kwa sababu haya ni maisha ya mapito. Lazima tu atarudi, najua huko atazunguka, lakini pale ndio nyumbani kwake.
Mimi kama mtoto nasema kitu kimoja, watu wote tunajisahau kumcha Mungu. Watu wote, sio wanaume, sio wanawake, sio baba, sio mama, wote wanasahau kumcha Mungu.
Semina itawale.
Semina itawala.
Itawale semina, dini zishiriki, sehemu zote zishiriki kuwaelimisha pande zote, wake na waume. Nadhani tutakaa vizuri. Alafu la mwisho, mama akiolewa baada ya muda, naomba asijisahau, asijisahau, aendelee na mahaba yake yale yale. Unajua bwana anakupenda pale siku ile alipokuwa na mahaba yale, anakupenda vile vile, basi na wewe uendelee na mtiti ule ule.
Ongeze kasi.
Yaani mtiti, unajua wanaume tunatekwa. Sasa we kwa nini we usimteke mume wako na akakaa pale akatulia akarelax?
Ni kweli wanawake wengi wanajisahau. Wakishaingia kwenye ndoa, kama walikuwa na kasi ya 200 wanapunguza mpaka 10 au 20
Mpaka 50.
Anaoga jioni hadi kesho jioni.
kwa sababu wanajiona kwamba wamefika. Hiyo sio nzuri. Lakini kweli kitu cha kwanza kabla ya yote ni kumcha Mungu, kumweka Mungu mbele ili atusaidie. Si kweli mzee?
Sio
Basi Masai, kwa watu wengine wangependa kutoa hoja zao wafanyeje?
ile pale nakataa, anasema sio tamaa. Kama unakataa unasema sio tamaa, toa hoja yako hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, utaona hapo tunaweka ramani yetu kwamba siku hii tutakuwa wapi.
Yeah. Yeah. Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate break, tukirudi tuanze mada yetu ya pili kwa siku ya